Mambo vipi?
Poa poa madam.
Hongereni kwa mchezo.
Shukrani, tumepokea matokeo kwa mikono yote miwili. Matokeo ya bila kufungana nyumbani kwetu. It means ukienda away ukaamua kufunguka, akakufunga moja, wewe ukatafuta moja, mechi imeisha 1-1 aggregate, wewe unaenda kwa favor ya goli la ugenini. Kwa hiyo nadhani
Last born, sio kupokea tu, na tumefurahi wananchi, yaani mioyo yetu ni migumu.
na tumefurahi, unajua wameteseka mpaka unajiuliza angekuwa Pacome Aucho ya Okwasi nini kingefuata?
Pacome ingekuwaje?
Ni Mamelodi ambao wamefanya substitution mpaka wachezaji ambao sio wa substitution. Shalulile ameflop, akaja Thapelo Maseko, Mokoena mpaka dakika za mwisho anapata mkwaju wa free kick na bado hakuweza kufunga. Kwa hiyo nadhani leo wamekutana na timu bora, ndio maana walikuwa wafurukuti substitution. Watu wamefanya mazoezi warm up. Mvala kafanya warm up kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 80. Mpaka wanataka kutuharibulia nyasi. Yaani wakifanya fanya hivi unaona kabisa nyasi zimechimbwa. Kwa hiyo nadhani ni Mamelodi ambaye tumewapa surprise. Walidhani labda wanakuja kukutana na timu ambayo ni ya kawaida Tanzania, lakini mwisho wa siku wameona kwanza vibe la mashabiki jukwaani, wamekutana na timu yenyewe. Kwa hiyo nadhani wataenda kuhadisia kwao. Tanzania kuna mashabiki wanaitwa Young Africans, wanashangilia kama nyuki, wana wachezaji wao wanakaba man to man. Hakuna aliyetegemea kwenye kikosi cha leo Yanga kwenda draw. Aucho hayupo, moyo wa timu. Pacome hayupo, ya Okwasi, Yanga wanaenda kupoteza. Wachambuzi wameongea wiki nzima, lakini mwisho wa siku msema ukweli ni mpira wa miguu, mchezo wa wazi. Tumeona boli lililopigwa na Yanga na Mamelodi. Sio kwamba Yanga tulikuwa tunawazuia Mamelodi, tulikuwa tunafika unamuona Mzize huyo hapa ana press. Wao unaona wanakuja kwenye lango letu. Kwa hiyo tulipeana vipindi fulani katika kushambulia na kuzuia.
Tuseme kwamba magolikipa wa timu zote mbili wamefanya kazi kubwa. Wamepiga target 4 lakini zote golikipa wa Mamelodi ameweza kusave. Dakika 90 zimekamilika. Mnajipangaje sasa kwenda kule South?
Was superb. Williams amefanya kazi yake vizuri sana. Djigui Diarra anahitaji maua yake. Kuna nyakati timu ilikuwa inaenda kufungwa, lakini yeye alitoka kuwa man one show, akaenda akaclear mpira kwenye dakika za nyongeza. Kuna nafasi alizokuwa anaziokoa. Kwa hiyo nadhani katika watu ambao tuna bahati sana kuwapata ni Djigui Diarra. Mechi ilikuwa nzuri, acha tuangalie South Africa nini kitafuata. Atakuwa mwananchi South Africa akirindima. Ni mmoja wa wale washindi wa twende kwa Madiba wa tiketi ya ndege. Hapa unavyomuona yuko kabisa na logistics zake, anaelekea airport kuondoka.
Hebu tuongelee sasa mapengo ya wale wachezaji ambao wamekosekana hii leo yameathiri kwa kiasi kikubwa matokeo ya leo.
Yes, pengine tungeweza kuwafunga. Pacome Zouzoua anapokuwa kiwanjani ana create chance nyingi sana. Anapocheza na Stephane Aziz Ki unaona kabisa chances zina creatiwa. Khalid Aucho unaweza ukasema Yanga haijafungwa, kwa hiyo usilaumu sana missing ya Aucho. Kwa sababu tunajua Aucho anakuaga siku hayupo ndo Yanga inaenda kuconcede goal. Kwa nadhani kwa Pacome Zouzoua at least angekuwepo tungeweza kupata goal. Kwa Aucho tunabariki aliyecheza kwa sababu amezuia na timu haijafungwa.
Hii leo hakuna wa kumlaumu.
Hakuna wa kumlaumu, baadhi ya watu tunatakiwa tuwapongeze. Djigui Diarra tumekuwa tukimpongeza mechi after match, lakini kwa leo mtu ambaye amenisurprise kwa performance kubwa sana ni Joyce Lomalisa Mutambala. Amecheza mpira mkubwa sana, tulikuwa tunasema ni mchezaji wa kipindi kimoja, lakini mwisho wa siku amekuwa mchezaji wa vipindi vyote viwili na mechi imeenda vizuri.
Na Mkude usimsahau, vyote viwili
Obvious mwenye siku yake muda, kuna nyakati alikuwa anawapiga vienga vyake sana wa South Africa. Lile pira ya mapiano ni kama alikuwa analichukua. Kwa nadhani wachezaji wengi sana wa Yanga wameonyesha kiwango kikubwa. Bakari Nondo Mwamnyeto tunayemkatia tamaa siku zote, leo amekuwa na mechi nzuri sana.
toka kaonyesha bonge la performance.
Kwa nadhani sioni kama kuna mchezaji wa kumlaumu, kwa sababu hata chance tulizozipata sio kwamba ni chances zilikuwa nyepesi za kuweka mpira katika nyavu, ni chances ambazo zilikuwa ngumu na not easy to score. Kwa hiyo nadhani hakuna mchezaji wa kumlaumu, kocha alaumiwi. Tunaenda kuangalia mchezo wa marejeano pale South Africa kama tutapata chochote kitu. Wydad Casablanca huyu ambaye ameshindwa kuqualify robo finali ndio aliyemtoa huyu Mamelodi Sundowns nyumbani kwake. So kila kitu kinawezekana kwa nyakati zote, acha tusubiri tuone nini kitatokea ndugu yangu.
Ukiangalia kwa namna ambavyo Mamelodi wanacheza hii leo ni kama walikuwa wamerelax, walikuwa hawana papara.
Yes, unajua unapokuwa ugenini cha kwanza kabisa linda usifungwe, and then baadaye ndo unakuja unafunguka. Kama utapata goli inshallah, kama upati na kuwa basi. Kwa nadhani Mamelodi wamecheza kwa nidhamu kubwa sana, wamepishana nguvu sana na viungo wa Yanga Afrika kina Mkude, wamekutana na mtu kama Dickson Job anakaba one man show. Kwa nadhani wao wenyewe wameenjoy soka la wananchi, na mimi nilikuwa nawaambia leo hata kama magoli hayatafungwa mtaenjoy soka. Kuna nyakati ulikuwa unaamini Mamelodi wanaenda kufunga, kuna nyakati unaamini Yanga wanafunga, lakini mwisho wa siku mechi nzuri imetamatika, timu zote zimetoka kiwanjani zimechukua 0-0, ni kama wamegawana alama moja, wametoshana nguvu tunasema Waswahili.
Simu zimeita.
Simu zimeita kwa zile vyenga ndugu yangu, sio lazima tukisema Muda Day ndo lazima afunge. Ila kiwango si umekiona cha Mudathiri. Si mmemwona mchezaji mkubwa alivyokuwa anasumbua kina Mokoena, kiungo wenu wa bilioni 6 mnaomchambua kwa makala 20, Marcelo Allende.
Muda alikuwa anamsumbua kuna nyakati. Kwa nadhani ni mechi nzuri ambayo kila mchezaji wa pande zote mbili amecheza kikubwa zaidi ndugu yangu.
Kwa jinsi ambavyo baada ya kupangwa na Mamelodi, mitandao ya kijamii, wachambuzi wote walikuwa wakigusia hii mechi kwa namna ya kipekee. Wewe ulikuwa unaionaje?
Mimi nilikuwa nawaambia Mamelodi ni timu bora na timu ambayo imetoka kushinda ubingwa wa African Football League. Lakini sio kwamba Yanga Africa ni timu mbovu kwamba itashindwa kwenda kuwazuia Mamelodi wasiwafunge au wasifunge. Ndio maana mkuja kuona kiwanjani. Kuna alitoka mchambuzi fulani akasema wachezaji wa substitution wa Mamelodi wakija kwenye kikosi cha Yanga wanaanza bila kupingwa. Lakini leo ulikuwa unaona wachezaji wa substitution wa kikosi cha kwanza wanashindwa, wanaingia wengine. Thapelo Maseko ameletwa kiwanjani ameshindwa. Peter Shalulile ameletwa kiwanjani ameshindwa. Kwa nadhani ni mechi ambayo tumegawana 50-50. Wachambuzi waendelee kuchambua na wasichoke kuchambua. Tunajua hili hapa limeisha na walitegemea tufungwe. Wachambue sasa South Africa. Sasa hizo wataanza kuambia kwenye michezo 12 mpaka 13 ya nyumbani ya Mamelodi hawajawahi kufungwa.
Wanazidi kuhesabu namba
Sasa sisi ndo tunaenda kuwafunga. Tusipowafunga tunaenda kutafuta draw ya magoli ili tuweze kwenda next round.
Msemaji wenu Ally Kamwe alisema kwenye kikosi cha Mamelodi cha kwanza wanaingia wachezaji 7 wa Yanga. Wewe
6 mpaka 7, usiseme tu sasa.
6 mpaka 7.
Unajua kwa sababu gani? Mimi niliangalia rating za CAF kwenye hatua ya makundi. Nikamwangalia mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, mmoja mmoja wa Mamelodi. Yao Kouassi na Mudau Koliso. Yao Kouassi amemzidi rate kwenye mechi 6. Themba Zwane na Aziz Ki, Aziz Ki amemzidi rate Themba Zwane. Pacome Zouzoua na kiungo chenu cha bilioni 6, Pacome amemzidi rate. Nikawaambiaje? Ally Kamwe amesema wachezaji 6 mpaka 7. Nikamwambia tupange kikosi. Nikamwambia golini nitamweka William. Kulia nitamweka Yao Kouassi, kushoto Mudiba, katikati Baka na Mvala, mbele nitamweka Khalid Aucho na Mokoena, attacking midfield nitamweka Aziz Ki, Pacome na nani na Themba Zwane. Mbele nikamwambia nitamweka Peter Shalulile. Hapo nimekutajia wachezaji wangapi wa Yanga? Almost watano. Na huyo William sio kwamba ana uhakika wa kuanza. Naweza nikamwambia bwana, hii mechi ina hadi mapenalty. Diarra akifanikiwa kutuzuia tunaenda kwenye mikwaju ya penalty, utaingia wewe kuja kudaka. Kwa maana wachezaji 6 mpaka 7 wa Yanga wanaweza wakacheza kwenye kikosi cha Mamelodi.
Leo ilikuwa ni muda day. Wakienda South Africa, wewe una suggest iwe ni awe mchezaji gani?
Sasa sisi tukichezaga away hatuwekagi mchezaji.
Michezo ya ugenini hatuwekagi.
Hatuwekagi yani mchezaji.
Lile tunasema ni pira kwenda kutafuta alama 3.
Kule ni nyumbani kwa watu.
Tumeshawahi kupata matokeo South Africa, tena sio tumeshawahi kupata. Last season tumepata matokeo South Africa. Tunaenda South Africa tukiwa kwanza na hii draw ya nyumbani ya kutokuruhusu magoli, then tunaenda kuangalia kama tutatafuta draw au tutatafuta kimoja cha kwenda nusu finali. Na imani tunaenda nusu finali. Na mpaka sasa hizi tusha set standard. Tukitua msimu ujao kwenye airport za watu kwenda kucheza mechi za kimataifa, utasikia wale waliocheza na Mamelodi, Mamelodi hawakufunga. Kwa hiyo tushaweka standard. Sasa tunaenda kuwafunga. Unajua kilifunga li Mamelodi nyumbani kwake inakuwa habari kubwa sana barani Afrika. Tegemea kuona Young Africans tukitoboa pale Mamelodi Sundowns nyumbani kwao Pretoria. Wydad ashai kufanya. Wydad huyu huyu unayemuona haja qualify hatua ya robo finali. Amedraw kwake, ameenda kumtoa Mamelodi nyumbani kwake. Kwa hiyo nadhani hata sisi Yanga tunaweza kufanya hicho kitu. Acha tusubiri mchezo wa tarehe 5 tuone nini kitatokea.
Na cha ziada zaidi kwa timu ya Yanga kwa akichezaga nje ya nchi huwa inatoa matokeo zaidi kukicheza ndani, kwa sababu kamaliza
Kamaliza kila kitu ndugu yangu.
Kamaliza, imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Kama la jana la Simba, nafasi zinatengenezwa hazitumiki. Sisi nafasi kama 2 3 za magoli tunashindwa kuzitumia. Una lipi la kushauri sasa?
La kushauri ni wachezaji na makocha warudi kwenye kiwanja cha mazoezi washauriane. Mimi jana nilikuwa nawaambia watu, ukiona timu ya mpira wa miguu inapiga kona 5 mpaka 6, katika kona hizo hawafungi, hawapigi shoot on target, ni jambo la kujifikiria sana kama nchi. Nadhani katika kitu ambacho tunatakiwa kuboresha kama nchi, Simba na Yanga, ili tufanikiwe kimataifa, twende kutumia set pieces vizuri. Ukipata faulu funga, ukipata kona funga. Mimi nilikuwa naomba Mamelodi wasipate faulu. Wamepata faulu, mwamuzi ameweka imekuwa faulu. Uwanja mzima umeogopa. It means walikuwa wanaona kama Mamelodi wanaenda kufunga goli. Kwa nadhani zile chance tunazozipata washambuliaji wetu wa Simba na Yanga wanatakiwa kuziconvert kutoka half chance kuwa full chance na kuweza kufunga magoli. Saido jana 2 za wazi hajafunga, leo Clement Mzize 2 za wazi hajafunga, inaleta ukakasi, lakini ndo soka letu linaendelea kukua. Yanga kucheza na Mamelodi kwenda mchezo kwenda 0-0 jambo kubwa sana. Mchezaji mmoja mmoja wa Yanga ukimkompea na Mamelodi kwenye pound to pound, hela to hela, ni mbingu na ardhi. Lakini unaona wameweza kuchoana jasho na mechi imetamatika bila kufungana. Tumezuia vizuri kwa shape ya timu, tumeenda kushambulia kuna nyakati vizuri kama timu, lakini hatukuweza kufanikiwa kupata goli, lakini tumefanikiwa kiulinzi. Tunaenda kuangalia offensively South Africa itakuwaje.
Lolote kwa mashabiki?
Mashabiki wa Yanga msikate tamaa, hii ni Mamelodi Sundowns, bingwa mtetezi wa African Football League.
Amedraw kwa Mkapa, tunamfuata kwake, haijaisha mpaka iishe. Kwetu ilikuwa kama kwetu, uliona uwanja. Kwao kunakuwa kama kwetu. Tegemea kutuona wananchi tukiyoyoma pale katika dimba laitwa nini lile? Dimba la Mamelodi lile. Wote hamjui dimba la Mamelodi. Hilo hilo sasa nawaambia, mtatuona wananchi tunatamba pale. Kocha wao kwanza mlikuwa mnamuona yuko hivi. Kocha wao anamwambia Mokoena, yani wanatia huruma ndugu zangu wale. Amefanywa sababu Thapelo Maseko. Kaletwa sijui Peter Shalulile. Wameleta kiungo cha bilioni 5, cha bilioni 6, lakini wametepeta. Na kilichoniuma zaidi wale Mamelodi, tukiwapa uwanja wa Mkapa wiki tu, hatuna kiwanja. Wanafanya warm up ndugu yangu, wanachimba mpaka nyasi panabaki matope. Kwa nadhani wamechimba sana nyasi, lakini goli hawajalipata. Goli tunaenda kutafuta kwao.
Kila la heri.
Shukrani sana ndugu yangu.